Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Kiongozi, tuliza hasira, tuliza hasira kiongozi, tuliza hasira. Sawa, nitafuatilia hilo swala, nitakujibu kiongozi.
Nisikilize wewe. Sijui ni nani au takataka ya mwenyekiti. Sijui ni shoga yake na mwenyekiti ama mke wake na mwenyekiti au pesa wake na mwenyekiti. Sasa nisikilize kwa makini ili uweze kunielewa. Chochote kikitokea kibaya kwenye uwekezaji wangu, chochote kikitokea kibaya kwenye pesa zangu nilizowekeza, mjue na nyinyi mtapata balaa zito zaidi. Wewe sio chaguo langu na sio choice yangu, na wala siye niliyemfuata. Namtaka mwenyekiti.
Yes, coach. Nakuomba fanya juu chini Nyawawa akamatwe. Yaani fanya juu chini Nyawawa akamatwe kabla hajafanya mahojiano na watu wengine. Maana ataharibu watu kisaikolojia sasa hivi.
Za saizi jamani.
Naomba utupishe. Umeziba njia.
Sawa, lakini naomba niongee na nyie walau dakika 2 tu.
Sio dakika 2 tu. Yaani hata hizo sekunde 5 hatuwezi kukupa kwa sababu tuna haraka sana. Kijana, sogea tupite.
Salma, nimetoka hospitali. Mjomba Kijiko anaumwa sana.
Sasa inamhusu nini huyu? Eh? Kwa hiyo unavyodhani wewe hizo taarifa kwetu sisi zitakuwa zina huzuni au zinafurahisha?
Jojo, haijalishi ni nini kimetokea au ni nini kinaendelea, ila tambua kwamba Salma ana ujauzito wangu. Bado tunahitaji ukaribu wa kumlea huyo mtoto, na mimi sijakimbia majukumu yangu. Kwa hiyo hasira na chuki ni vitu vya kupita tu, ila mimi na Salma tutaunganishwa na huyo mtoto milele.
Mshamba nini wewe? Twende.
E bana, mbona hiki kijiji ni kama watu wamecharuka sana? Yaani leo nilikuwa namwangalia Mama Hadija pale kwenye uzinduzi, alikuwa anaongea kwa kujiamini, nikasema hivi ni kijiji hiki hiki ama nipo kijiji kingine? Mbona watu wamekuwa na hasira sana na hawaogopi?
Alafu inasemekana yule mama anamjua nje ndani mwenyekiti, kwa hiyo ana siri nyingi sana za mwenyekiti.
Ila mimi nilimwambia Tolijolam kwamba acha mvua inyeshe tuone matobo, na sasa matobo ndio haya tunaanza kuyaona. Hivi mwenyekiti huko alipo anajisikiaje?
Kwa hiyo wewe hujui kama mwenyekiti amekamatwa na polisi?
Amekamatwa? Amefanya nini tena?
Sijui ni kesi gani, wanaficha ficha tu, ila wakati huu tunaongea mwenyekiti yupo kituo cha polisi.
Ah, hata hivyo mwenyekiti siku zake zilikuwa zinahesabika na hata watu walikuwa wameshamchoka tayari. Wewe angalia jinsi Nyawawa walivyojitoa kule mashambani kuwaita waandishi wa habari. Kile ni kitendo cha hatari sana.
Na kama mwenyekiti angekuwepo kipindi kile, basi angemkuta kama ya Mama Simba ama ya Mzee Mbonde. Na twende mbele turudi nyuma. Mwenyekiti siku hizi kwenye kampeni zake hana cha maana, au ni uongo? Kwa sababu ukilinganisha maneno aliyokuwa anaongea Mama Hadija leo ni machache, lakini ana kitu kikubwa sana.
Ngoja tuone mwisho wa huu mpambano. Hapo ndo tutajua.
Sawa. Makali ya wembe huwaga hayapasui gogo na shoka kunyoa nywele. Na pia ukweli siku zote humwadhibu anayepuuza. Sukuma kiti.
He, bado unabeti hata ukiwa ofisini?
Marafiki, angalieni hii. Nimekuwa nikipoteza pesa mwaka mzima mpaka nilipoanza kupata faida kama Jamison, mtaalamu wa biashara aliyeunda programu yenye AI inayotabiri mwelekeo wa soko la forex. Jamison alinipa nafasi ya kujaribu programu yake na bila kutarajia nilianza kupata faida nzuri mfululizo. Sasa marafiki, ngoja niwaoneshe jinsi inavyofanya kazi. Ninafanya trading ya euro na USD sasa hivi, na kwa kuwa software inaonesha up, nachagua up kwa shilingi 52,000. Boom! Trade ya kwanza faida ya 100,000. Twende nyingine tena, njia ni ile ile, euro na USD inaonyesha up, na safari hii naweka 100,094 shilingi. Tuone ushindi mwingine, 363,000 shilingi kwa muda mchache. Usahihi wa hali ya juu, ndani ya dakika chache 399,990 shillings zimetolewa kwa ajili ya subscriber wangu pekee. Jamison anashiriki programu yake bure kabisa, lakini kwa muda mfupi tu. Moja, bonyeza linki iliyopo kwenye description ili kujiunga channel ya Telegram ya Jamison. Mbili, bonyeza start. Usipoteze nafasi hii, lakini kama linki ya description haifunguki, tafadhali pakua VPN yoyote ya bure, kisha chagua nchi yoyote ambayo Telegram inapatikana, mfano Nigeria. Baada ya kuconnect, jaribu kufungua linki tena na itafanya kazi. Hivyo bonyeza linki, mtumie ujumbe Jamison na upate software yako ya bure kabla haijaisha.
Mapambano, mapambano, yani mpaka mwenyekiti atajua. Yani mwenyekiti mpaka atajua.
Hiyo haina kupoa.
Yani kama kawaida. Yani hivi tulivyoanza tu tunataka tuendelee hivi hivi. Kwa kifupi, atupoi, atuboi, tuna jambo letu. Yani mpaka kieleweke.
Yaani hilo mama hakuna mpinzani. Kwanza kwa amsha tulioifanya leo, historia itajirudia. Kwa sababu kwanza haijawahi kutokea na haitokuja kutokea. Kuanzia leo mpaka miaka ijayo. Au mnasemaje?
Ndio hivyo hivyo.
Sasa mwenyekiti, mimi nafikiri tumeshakufikisha hapa salama. Kwa sasa mimi ningeona tukuache kidogo upumzike.
Mimi nashukuru wanangu. Ila mngesubiri basi hata chakula makamanda wangu.
Ah, mwenyekiti, tusubiri tena chakula? Yaani kiukweli kwa furaha tulizonazo, sidhani kama kuna mtu yoyote hapa mwenye kiu au njaa ya kula chakula. Yaani kwa balaa tulioliamsha leo, yaani ni kwamba habari wanayo na wanakwenda kujua kwamba kuna chama cha ukombozi kinasimama kwa ajili ya wananchi wao. Na nadhani wote mmeona wananchi walivyokuwa lelelele. Hawakuamini hichi kitu. Na mimi leo asubuhi nimekiamsha kule mashambani na waandishi wa habari, jioni nimekiamsha na uzinduzi wa kampeni. Sasa nione panya yoyote yule ambaye atakayenisogelea, kwa sababu sasa hivi mimi ni kiongozi. Wananchi wameniona na wameona kazi ambayo unayoifanya. Yaani huu moto huu tuliouanzisha sijui nani atakaye uzima.
Tupo pamoja jamani. Ila ninachoomba makamanda wangu, tushikamane kwenye hili. Tuhakikishe usukani unafika mwisho.
Sawa mama. Basi acha mimi niwasindikize hawa viongozi. Ila pia nitarudi baadaye baadaye kidogo.
Basi sawa mwanangu.
Haya mama.
Mimi nashukuru jamani.
Mwenyekiti.
Yaani nashukuru.
Haya.
Nashukuru sana.
Haya, wewe baki salama.
Haya.
Kweli.
Haya, mfike salama.
Haya, bye.
Naomba kuzungumza na wewe.
Oh, acha nikuletee kiti shoga yangu.
Acha tu, wala haina haja ya kiti.
Ehe, niambie kuna nini?
Mama Hadija, nadhani unajua kuwa wewe ni mtu mzima. Na kwa utu uzima uliofikia, najua unajua busara ni kitu muhimu sana unapofanya maamuzi.
Basi ningetamani kwa maamuzi unayoyafanya, yawe ya kisasi au ya uchonganishi, utumie busara ili usiwaingize wengine kwenye matatizo.
Unamaanisha nini?
Mimi sitaki kujua wewe na Zuberi mlifanyiana nini mpaka hapa mlipofikia, kwa sababu nyinyi nyote ni watu wazima na mengine yanahusiana na mapenzi yenu, ila kitendo cha kumuingiza Dori kwenye visasi vyenu ili amshambulie baba yake, hicho ndo kitu ambacho kimenifanya nimefika hapa ili kukwambia hicho kitu sio kizuri, na ninaomba uachane nacho mara moja.
I say, Bwana Nyawawa, nimekutafuta sana leo. Yaani nimezunguka mpaka kule nyumbani kwako sijakukuta. Sasa basi, bila kupoteza muda tu, nataka mimi na wewe tuongozane wote mpaka ofisi ya serikali ya mtaa.
Ah, sawa sawa kiongozi. Lakini sisi tulikuwa tuna ombi moja. Tulikuwa tunataka tujue huko ofisini anapoenda kuna tatizo gani au kuna jambo gani linalomfanya Nyawawa aende ofisini.
Naomba tusikilizane vizuri. Hiki kitu kinachoendelea ni kati yetu sisi na huyu Bwana Nyawawa. Kwa hiyo nyinyi wengine akiwahusu kabisa, na mnaweza mkaendelea na safari yenu.
Hapana kiongozi, kwa sababu Nyawawa ni mwanachama mwenzetu na lolote litakaloendelea dhidi yake tunapaswa kufahamu. Na tunafahamu kwa sababu gani? Tunatakiwa tufahamu kwa sababu tunapopeleka taarifa kwa mwenyekiti wetu tuzipeleke taarifa zikiwa zimenyoka.
Mwenyekiti? Mwenyekiti gani? Hii kijiji kina mwenyekiti mwingine zaidi ya Zuberi? Mwenyekiti anayejulikana ni mmoja tu na ndo ambaye anapaswa asikilizwe.
Na iko chama mnachozungumzia nyinyi ni kipi? Hapa chama ni kimoja tu, chama cha kazi, na sio kwa chama chenu cha ukombozi. Na tena waambieni, mjiandae kujikomboa kwa kukimbia kabla mwenyekiti hajarudi.
We koma wewe. Tena koma, shika adabu yako, mtu mrefu usiokuwa na kipimo wewe. Na tena unavyolitaja jina la chama chetu uwe na adabu. Tumewauliza huyu Nyawawa mnamchukua mna kazi naye gani? Jibuni kwa hoja, tuachieni makasiriko si hapa.
Huyu Bwana Nyawawa makosa yake makubwa ni kuita waandishi wa habari na kuwaonyesha miradi ya watu bila ruksa ya mwenye mradi. Sijui tunaelewana? Na vile vile yale maeneo alishapigwa marufuku na ofisi ya kijiji kwamba hakuna mwanakijiji yoyote ambaye anatakiwa afike pale, lakini kwa Bwana Nyawawa amekiuka sheria na amepeleka waandishi wa habari pale.
Wewe unajua ameenda kufanya nini?
Kufanya nini na wakati wamekatazwa?
Ameenda kuangalia shamba lake. Kwani wewe ina maana na akili zako zote hizo ufahamu kama yale mashamba ni ya wanakijiji?
Ndio aende na kamera?
Naomba unisikize kwa makini. Wakati unakuja hapa mimi nilijua pengine umetumwa na Zuberi. Lakini kwenye mazungumzo yako nimesikia kabisa ugomvi wa mimi na Zuberi tuweke huko pembeni, hutaki kusikia. Ila kuhusiana na Dori, mimi sikumtuma wala sikumwagiza. Ila yeye mwenyewe kwa akili zake ameona kabisa alichofanyiwa sio haki, na ndio maana akaamua kwenda kuitafuta haki yake. Ila mimi nilichokifanya ni kumtia moyo tu asikate tamaa kwenye hilo jambo.
Sasa unavyomsukuma mtoto amtendee yale baba yake, wewe unadhani nini kitakachotokea? Au unadhani ni utani ule unaofanya pale polisi? Nisikilize Mama Hadija, sijawahi kugombana na wewe, ila naomba ukae mbali na hii familia. Sitotaka ugomvi wako na mwenyekiti uuchochee kwa Zuberi na binti yake, na kuomba sana.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Naomba umwache Zuberi avune alichokipanda. Na hata ikitokea Dori akamsamehe, bado damu za watu wengi alizozimwaga zitaendelea kumwandama. Hivi umeshawahi kujiuliza kama Dori angekuwa mtoto wako wa kumzaa na kwa haya aliyofanya Zuberi, ungeacha kumchukulia sheria? Je, unajua mamake anajisikiaje huko aliko? Je, huyu Zuberi asingekuwa kaka yako wa kuzaliwa au asingekuwa ndugu yako ya damu, ina maana ungenyamazia tu haya, si ndio eh? Na kama kweli wewe ungekuwa na busara, kwa nini usingemchukua Dori kipindi kile ameachwa na mamake na ukaenda kumlea nyumbani kwako? Badala yake ukamwacha tu anatangatanga. Alafu leo mtoto anapambania haki yake, wewe unapambana kumrudisha nyuma. Hiyo sio haki. Na hayo mambo unayofanya ni ya kizamani. Na kuhusu kumsapoti Dori, mimi hapo nipo kwenye harakati za kukiokoa kijiji. Hivyo basi, usije ukaleta ubinafsi kwenye kupigania ugali wa kijiji ukaugeuza kuwa ugali wenu wa ukoo. Nimemaliza.
Ndiyo tumeamua kwenda na makamera kwa sababu nyie mmetunyima watu uhuru wa kujielezea na mmetunyima watu uhuru wa kupambania haki zetu. Sasa kupitia kamera mambo yataenda mbali na tutawafikia viongozi wa juu. Mwisho wa siku tutapata haki zetu kama wananchi.
Sasa hiyo haki ya mchezo mchezo unaitaka wewe, sio kwenye uongozi huu. Tafuta uongozi wa kuchezea. Bwana Nyawawa, tuondoke.
Sasa nasemaje? Yoyote kati yenu nyie wawili ambaye hajitaki kabisa amguse Nyawawa hata ngozi tu, afu aone nini kitakachomtokea. Yaani nyie si mmeshazoea kutufanya sisi kama wapuuzi? Yaani mnatufanya sisi kama watoto. Si mshazoea kuonea watu, si ndio? Yaani kwa nini msichukue hao watu ambao wanadhulumu watu haki zao na mashamba yao, mwaweke huko ofisini kwenu? Mnakuja mnachukua watu wenye mashamba yao waliodhulumiwa, mnataka mwaweke huko ofisini kwenu? Hakuna kitu kama hicho.
Hivyo wewe bwana Chaupele, unajua ambacho unataka kukifanya ni kosa? Yaani mtu wa serikali anataka kufanya kazi yake afu wewe unamkataza?
Wewe mwenyewe ni mgambo tu na hauna uaskari wowote, na likitokea lolote la kutokea una uwezo wa kukamatwa na kusukumwa ndani. Wewe yaani hujionea hata huruma? Toka umeanza kukaa na wewe mwenyekiti, jambo gani la maana ulilolipata? Hata usafiri huu unapolipo una kazi ya kuongeza chuki tu na wananchi. Sasa utake usitake, huyu Nyawawa aondoke. Na kama kweli amelitenda kosa huyu Nyawawa, tunataka askari wa wilayani ndio aje kumkamata na sio wewe kianga kumbe unazunguka huku na kule, una mbele wala nyuma.
Kama mmeamua hivyo sawa, ila tutawarudia nyinyi wote na kila mmoja kwa wakati wake.
Ni sawa tu, ondokeni. Yaani kila siku nyinyi mmekuwa kunionea mimi, mmeshaniona kama kitenesi chenu. Sasa leo niko na chama cha ukombozi. Ukisikia majeshi ya zamani wavaa vipensi ndo hawa. Anzisheni muone mnavyopasuka. Nyawawa nyinyi. Let's go maniga.
Ima, harakati hazitaki unyonge. Yaani hapa ni mwendo wa kuwakazia hivi hivi.
Nashindwa kuelewa nipambane na kipi, niache kipi. Nihangaikie usalama wa mradi wa mwekezaji au nipambanie kumtoa mwenyekiti. Lakini mbona naona kama tunaelekea shimoni? Au ni kweli tunaongozwa na kipofu? Na kama ni tamaa, ni aina gani mwenyekiti? Na kama angewapa pesa angalau kidogo wakulima, hii migogoro isingekuwepo kabisa. Lakini tamaa imewatawala kwenye kila kitu, na hapa kwenye kutembea na binti yake ndio kumenikosesha nguvu kabisa. Tumejivunjia heshima sana na sana. Najikuta nashindwa kujizuia hasira zangu kila dole anapokuja kichwani.
Kaka, imetubidi turudi tu maana mpambano umeshakuwa ni mkali sana.
Mbona mikono mitupu? Nyawawa yuko wapi? Tumekutana na Nyawawa, Ima pamoja na mume wake Hadija. Wakatugomea kata kata kuondoka na Nyawawa.
Kelele wewe, sijakuuliza. Wewe sio askari, nimemuuliza mwenye uwezo wa kuwakamata wahalifu.
Ni kweli kiongozi, safari hii imekuwa ni tofauti kabisa. Ima akishirikiana Chaupele wamezuia Nyawawa asikamatwe.
Ima mzuie Nyawawa kukamatwa? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Na huo ushirikiano umeanza lini? Au wote wanashirikiana kuleta waandishi wa habari?
Mkuu, unachokiongea huenda kina ukweli ndani yake, kwa sababu kwa habari za kudhibitika inaonekana leo kulikuwa na uzinduzi wa chama kipya cha upinzani hapa kijijini. Hicho chama kinaongozwa na Katibu Mjuba akishirikiana na Ima pamoja na Chaupele. Na mimi kilichonistua zaidi nilivyosikia kwamba mgombea wao wamemteua ni Mama Hadija.
Unasema?
Ndio hivyo kiongozi. Wale sasa hivi washakuwa ni chama kimoja na ndio maana wameweka ushirikiano wa kuzuia Nyawawa asikamatwe. Na sisi tukaona ni bora kwanza tulete taarifa tusije tukajaa kwenye mfumo wao.
Na ndiyo marafiki, Jamson anashiriki software yake ya Forex bure kwa muda mfupi. Hivyo usipoteze muda kama unataka kuanza kupata kipato kupitia trading. Bonyeza linki kwenye description au kwenye comment iliyopachikwa. Fuata maelekezo ya Jamson na upate software yako. Bahati njema.
Pole pole, Sababu kuna vita hatuwezi kuwa na